Sasa mama mkwe, basi kama una angalau kaunga ndani, sukari, chumvi, nipe. Familia yangu kula haina kula leo, watoto wanataka ende shule wapate uji. Hamna mabaki mabaki huko? Sukari, unga.
Mwenyezi Mungu nisaidie mimi mja wako.
Msaidie mama mkwe anipe unga kilo 2.
Kelele. Saidia mama mkwe anipe unga kilo 2. Una akili timamu wewe? Ina maana mwanangu ameoa au ameolewa? Yaani umeishiwa hela ya kula unakuja kwa mama mkwe kuomba unga.
Lakini mimi nachojua mama, mwanao ni mwanao na mimi ni mwanao ni mwanao pia. Ndio maana nikaja hapa, na mimi nikaja kwa mama.
Sasa kama na wewe ni mwanangu na mimi sasa naongea kama mama.
Nipe.
Katafute hela.
Lakini sasa mama,
Yaani acha kutafuta hela umtuze binti yangu na kuja kuomba unga kilo 2. Hivi mwanaume au
mama, sisi ni familia yako wote, sisi tujie japo unga watoto kwa wanateseka njaa nini? Kama unaunga japo chumvi nini, tupe tukakoroge tunywe na sisi.
Vijana sasa hivi mbona mnapenda kitonga hivyo? Na binti yangu huko unakoelekea huko nitamrudisha nyumbani kwangu. Kama umeshindwa kumlisha nyoko, unakuja wote na nani liangalie?
Tunakuja wote, tunakuja wote.
Nakuja wote. Yaani uje na msuruali wako hapa nije nikulishe. Umeoa, umeolewa? Na marufuku kuja hapa nyumbani kwangu, mjinga wewe. Mama mkwe, naomba unga kilo 2. Fanya kazi, utaolewa mjini hapa. Shenzi wewe. Kwanza niingize na viatu vyangu sio ukaiba bure. Yaani wako kama hao ndio wezi wenyewe hao.
No, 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 no.